Mheshimiwa Rais, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inasimamia huduma za mawasiliano zinazojumuisha habari, simu, intaneti, posta pamoja na teknolojia ya habari kwa ujumla wake. Wizara hii inawajibika kuhakikisha kuwa kunakuwa na huduma bora, lakini pia ambazo wananchi wanaweza kuzitumia, na katika hivyo kuwezesha uchumi wa kidigitali. Katika mawasiliano yote duniani, anwani ni nyenzo muhimu sana, kwani ni kiunganishi kati ya watoa huduma lakini pia na wapokeaji wa huduma hiyo. Hivyo Mheshimiwa Rais, suala la anwani ni msingi wa utambuzi wa watu, makazi yao, lakini na huduma wanazozihitaji au kuzitumia. Katika mawasiliano ya posta, anwani inaweza kuwa sanduku la posta, eneo la kijiografia au makazi ambapo mtu anaishi. Anwani makazi ina tija na ufanisi kiuchumi na kijamii kwa kuwa inawezesha watu kutambua maeneo yao, lakini pia huduma zao wanazozihitaji. Hivyo, utoaji na uboreshaji wa anwani za makazi ni jambo la msingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Anwani za makazi ni miundombinu unaotambulisha mahali alipo mtu ili aweze kuhudumiwa, lakini pia ili aweze kufanya biashara, lakini pia ili aweze kutambua majukumu yake ya kiuchumi na kushiriki katika uchumi wa nchi yake. Serikali inatekeleza mfumo huu nchini ikiwa ni utekelezaji wa sera ya posta ya mwaka 2003, makubaliano ya kikanda kupitia Umoja wa Posta Afrika pamoja na Umoja wa Posta Duniani, lakini pia ilani ya CCM ya mwaka 2021-25 katika ibara ya 61M. Mheshimiwa Rais, mfumo huu unarahisisha sana upatikanaji, utambuzi, lakini utoaji wa huduma kama vile huduma za usalama kama vile zimamoto, polisi au usajili wa masuala mbalimbali. Lakini pia jambo la msingi katika uchumi wa kisasa, inasaidia sana katika uchumi wa kidijitali, hasa biashara mtandao. Kwa kuwa hili ni jambo muhimu kwa ajili ya wananchi kupokea au kutoa huduma popote pale walipo, lakini pia kupata biashara za kimataifa popote pale walipo. Na katika mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, jambo hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nchi yetu imeamua kuifungua Tanzania kwa ajili ya kuandaa uchumi huu wa kidigitali na kushiriki katika uchumi wa dunia. Mheshimiwa Rais, ni dhamira ya serikali kwamba ikifika Mei 2022 nchi yetu iwe tayari inazo anwani za makazi halisi kila mahali katika nchi yetu. Na hili Mheshimiwa Rais, itaifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki inayofikika kwa uhakika kuliko nchi zingine zozote katika Afrika Mashariki. Kwa ufupi, ni nchi ambayo itakuwa the most accessible country in East Africa. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa anwani za makazi ulianza mwaka 2010 ambao ulitakiwa kukamilika mwaka 2015. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ufinyu wa budget, utekelezaji huo haukamilika. Hadi sasa utekelezaji huo umefika katika kata 135 ambapo Tanzania bara ni 127 na wadi 8 Zanzibar, ambao ni asilimia 3 tu ya kata zote nchini. Hivyo kazi ya kuandaa postcode iliandaliwa na ilikamilika, ambapo huu ndio msingi mkubwa wa utambuzi, yani postcode. Na hivyo wizara imeendelea kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika na hasa kuzingatia viwango vya kimataifa ambavyo vinatolewa na mashirika ya kimataifa ya posta. Na kwa sasa postcode zinapatikana kote nchini, kata zote zina postcode, na unaweza kupata postcode hii kupitia simu ya mkononi kwa kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na baada ya hapo inakuongoza namna ya kupata postcode yako. Mheshimiwa Rais, Pia unaweza kupata kupitia tovuti inayoitwa www.address.tz. Tovuti hii inakupatia postcode za nchi nzima. Lakini pia wizara imejiongeza na kuweka katika tovuti yake ambapo inapatikana pia kwa kupitia tovuti inayosomeka kwa jina la napa.mawasiliano.go.tz. Lakini zaidi ya hapo, wizara imetengeneza program tumizi application inayoitwa NAPA. Na hii, Mheshimiwa Rais, baadaye utapata kuiona, inarahisisha sana upatikanaji wa postcode, lakini inaweza kumuongoza mtu kufikia huduma mbalimbali ambazo zipo karibu yake au anapotaka kuzipata. Mheshimiwa Rais, katika kufanikisha utekelezaji wa mfumo, wizara imejenga uelewa kwa wakuu wa mikoa wote, tunawashukuru wapo leo, wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa pamoja na katibu tawala wa mikoa yote Tanzania bara. Aidha, kwa upande wa Zanzibar, wajumbe wa baraza la wawakilishi walijengewa uelewa, pia wataalamu wa wizara zenye dhamana ya mawasiliano, ardhi, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamejengewa uwezo kupitia semina ya mafunzo ya nadharia na vitendo pia. Pia wataalamu wa mikoa na wilaya zote nchini pamoja na Zanzibar wamejengewa uwezo huo. Wote kwa pamoja tumekubaliana kuweka jitihada za pamoja katika kutekeleza mfumo huu. Pia wizara imejenga uwezo kwa wataalamu wa TEHAMA katika sekretariat za mikoa. Jambo hili linatuhakikishia kwamba tunao mabalozi wazuri na watekelezaji katika mikoa yote nchini. Vilevile, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeandaa sheria ndogo kwa ajili ya kuimarisha na kuweka msukumo wa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi nchini. Aidha, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tunaendelea na kazi ya kuandaa ramani za kidijitali ambapo hadi sasa halmashauri 38 zimefikiwa. Sambamba na hatua hizo, wataalamu wa mfumo waliopo wizarani wamegawanywa katika mikoa mbalimbali nchini kote ili waweze kusaidia masuala ya kiufundi na kiutekelezaji na ufuatiliaji ili mfumo huu uweze kutekelezwa vizuri. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, wizara imeunda program tumizi mobile application kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika matumizi na utekelezaji wa mfumo. Program tumizi hiyo imetengenezwa na vijana wetu hapa nchini, wataalamu wa TEHAMA wa Tanzania wazalendo, ambapo leo utaiona na kwa kweli inasaidia sana katika utambuzi wa maeneo, lakini pia kutoa utambuzi wa huduma mbalimbali zinazopatikana hapa nchini. Kwa kutumia program tumizi hii, mtu anaweza kutoka eneo moja akafika eneo lingine kwa urahisi kabisa, ikimwelekeza muda atakaotumia, umbali ambao atakwenda na anwani ya eneo analotaka kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji itakapokamilika program tumizi hii itafaa sana nchi yetu, lakini vile vile itaongeza namna ambavyo watu wanaweza kufikia huduma mbalimbali ikiwemo utalii ndani ya nchi yetu. Hivyo Mheshimiwa Rais, kinachohitajika sasa ni wananchi kuweza kuitumia program tumizi hiyo ili kuongeza tija katika utendaji wao. Pamoja na kukamilisha utekelezaji ifikapo Mei kama ambavyo ilivyo lengo letu, wizara inaendelea kushirikiana na wadau wote kuimarisha ufanisi na matumizi ya mfumo sambamba na kusasisha taarifa kwa wakati. Aidha, kwa kuzingatia kuwa mfumo huu ni mradi endelevu, wizara kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza mfumo na kuhakikisha kwamba unakuwa wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, nihitimishe sasa utangulizi huu kwa kusema kuwa wizara imejipanga vyema na tunayo dhamira na nia thabiti kusimamia kwa umakini na umahiri utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na postcode nchini. Wizara itashirikiana na wadau wote na kwa ajili ya kutekeleza na kuhakikisha kwamba mfumo huu Unakuwa ni msingi mkubwa wa uchumi wa kidigitali na maendeleo ya kisasa nchini kwetu, kuhakikisha kwamba ifikapo Mei 2022 mfumo huu umekamilika nchini kote.